Umwene uluona chilakini nyakoyo nangali maika. Umwene unitungamana lakini nyakoyo nangali maika. Umwene uluona chilakini nyakoyo nangali maika. Umwene unitungamana.
Mambo da fresh za siku nyingi.
Poa mama. Safi.
Naona uko busy sana sasa hivi.
Si unajua masomo.
Kumbe sasa hivi uko form ngapi?
Nipo form 3.
Ni heri kubwa sana ambayo imetokea leo kukutana mimi na wewe, maana siku nyingi sana nilikuwa natamani kupata muda wako yani.
Haya, ongea na kusikiliza.
Yaani kiukweli Winnie, wewe ni mwanamke mmoja ambaye mtaani hapa navutiwa sana kuona siku moja natengeza familia na wewe.
Unasemaje?
Hujanielewa au?
Hivyo una akili timamu?
Mbona wazazi wangu na wazazi wako ni wameshawahi kukaa chini na wakaliongelea hili swala kwamba mimi na wewe tunataka tufunge ndoa karibuni tu hapa.
Sikia nikwambie, wewe usitaki uniharibia maisha yangu, sawa? Mimi ni mwanafunzi. Yaani hapa mtaani umekaa unakuja kunichapa, sitaki kuolewa.
Sikiliza, unajua kuna watu wengi wana wapenzi wao na wanasoma, lakini ukiwa na mpenzi huku unasoma ni sehemu moja ya maisha, kwa sababu unakuwa una enjoy muda. So muda mwingi unaanza kusoma tu, unaanza kusoma. Kuna muda mwingine unataka urefresh mind na unakuwa unaingiza kitu vizuri.
Wewe sikia nikwambie, sitaki uniharibie maisha yangu, sawa?
Eh.
Mimi ni mwanafunzi na nina malengo ya kufika mbali.
Kwani mbona unielewi ninachokwambia? Sikiliza, yani kama bahati basi imedondoka kwako. Kwanza kwangu mimi nakuona ni kama tunda safi ambalo linatoka peponi, jinsi ulivyo.
Wewe hauna akili timamu, hauwezi ukaniambia habari kama hizo.
Unasema?
Katafuta mwanamke mwingine, mimi nasoma, mwanafunzi.
Sasa cha kushangaza mama yako na baba yako wameshachukua baadhi ya nani?
Haiwezekani, mamangu hawezi akafanya vitu kama hivyo.
Mbona naongea na wewe afu naona unanichukia, kuna nini? Naomba
Em, toka, niache, sitaki. Kiwe vipi?
Win, nini tatizo kwani? Win, Win.
Mama.
Eh, kulikoni tena?
Mama. Mama, wakati narudi tuition nimekutana na kijana hapo anasema kwamba wamechukua mahali unataka kunioa.
Kijana wewe kutoka mimi mahali kutaka kukuoa wewe kijana gani?
Mama, mimi sitaki kuolewa mama. Mimi nataka kusoma.
Ah. Wewe asubuhi umeondoka kama umeenda tuition. Leo narudi unaniambia mimi nimechukua mahali. Huyo mtoto wa wapi?
Mimi simjui.
Amesema anataka kuoa.
Ndiyo, anasema kwamba wameshachukua mahali tayari.
Sasa mwanangu sikiliza. Hapa sasa hivi tutakukifanya wewe tulia. Ingia ndani nenda kapumzike. Mimi nitamuonyeshea tu.
Mama, lakini mimi sitaki kuolewa mama.
Wala sitakuozesha. Mimi nakwambia nitamuonyeshea. Ni yule safari hii ameshaingia kwenye mkenge wa maji. Safari hiyo ataipata tu. Wala sitakubali. Dada.
Hey!
Twendeni kwanza yaani twendeni kwanza nikwambieni mama.
Kuna nini kwani?
Kuna mambo yamenikuta mwenzenu hata cha kufanya basi kijui.
Mambo gani? Kitu gani kwani kilichotokea? Mbona tuambiani vizuri?
Mwanangu kuna kijana kamrubuni huko njiani huko.
Kwa hiyo sasa
Watoto wa siku hizi wanavyojua kuhangaisha watoto wa watu. Yeye anasema anataka kumuoa. Ninachowaambieni majirani zangu, yule kijana yule safari hii namuonyeshea.
ehe. Kwa hiyo yeye amejifanya ndo kidume sana kusema wakati mwanafunzi anajua yuko shuleni, sio?
Umenielewa? Ndio, ninapika vitumbua hapa, ninapika maharage hapa mama ntilie ili nisomeshe.
Ehe. Ili usomeshe. Alafu yeye anakuja tu.
Leo
Ilo swala huyo mwanaume anasema kwamba anataka kuja kumuoa, au wazazi wameongea na wewe au wameongea na baba yake?
anasema kwamba sisi tumepokea mahali.
Ayo mahali anayosema yameliwa hayo umekula wewe bibi wewe, mpango unaujua au baba yake?
Ndio hapo sasa, hapo sasa. Baba mtu hayajui wala mimi mwenyewe siyajui. Ila hapo sasa ndio patamu, au sio jirani?
Ndio, afu unajua wanaume wamezoea sisi.
Ehe.
Yaani mfumo dume bado unaendelea hadi leo.
Sasa hivi ndio ninavyotaka kuonyeshwa kwamba wanawake na sisi tunaweza.
Na inawezekana huyo baba yake akawa amekuambia kwamba hajui, kumbe kuna leo unajua, kwa sababu haiwezekani tu akasema yeye kwamba anakuja kufunga ndoa bila mtu kujua hapa
Ndio.
Hapana, ninachokuambia tupange mipango, huyu mtoto lazima tumkomoe.
nyumbani. Kwa hiyo tunafanyeje?
Twende tukapange mipango ndani. Twende tukapange mipango ndani.
Twende. Hehe, kawasha moto huyo. Ah!
Kwamba ya ayuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, taqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wabatha minhuma rijalan kathira wan nisa. Sawa? Hapa anazungumzia kwamba kutokana na hilo hilo, umesikia jamani, akakuhalalishieni nyie kwamba muoane. Leo tunafungisha ndoa, hivyo basi ni jukumu letu sote tuyahudhurishe mawazo yetu katika shughuli hii. Peaneni mikono.
Kisha nitaomba mfuatishe haya nitakayozungumza. Bismillah. Kwa idhini ya walii wa Bi Khadija,
Kwa idhini ya walii ya
ninakuozesha binti yangu Bi Khadija
ninakuozesha binti yangu Bi Khadija
kwa mahari mliyokubaliana,
kwa mahali mliyokubaliana,
kwa kufuata misingi na sheria za dini yetu.
kwa kufuata misingi na sheria za dini yetu.
Je, uko tayari?
Je, uko tayari?
Mimi Bwana Majina,
Kwa kufuata sheria na misingi ya dini yetu,
kwa kufuata sheria na misingi ya dini yetu,
nimekubali kuoa.
nimekubali kuoa.
Amempenda mwenyewe huyo huyo. Huyo huyo. Huyo huyo. Huyo huyo. Huyo huyo. Huyo huyo. Amemtaka mwenyewe huyo huyo. Amempenda mwenyewe huyo huyo.
Huu ni wakati wa bwana harusi kumtambua mkewe. Tumpe fursa bwana harusi aweze kumfunua mkewe, amtambue kama ndio huyo huyo anaofikie.
Wako huyo. Huyo ndo mkeo ulimtaka mwenyewe. Na ndo mkono.
Chini, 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 chini.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Kijana chini. Chini, chini.
Akome.
Subiri. Kaa chini.
Hiyo tabia kwa watoto wadogo.
Kaa chini, kaa chini.
Hebu kaa.
Subiri, pita.
Sasa mwenyewe.
Sorry.
Huyo huyo.
Sogea pale.
Ah, sogea basi, sogea basi.
Ah, sogea. Sogea.
Hapa chini, sio huyu kweli, ila kaa chini.
Kaa chini, kaa chini, tulia.
Kaa.
Ah, tulia. Tulia chini.
Kaa kimya wewe.
Niangalie. Unanitambua mimi?
Unamjua?
Ustaz.
Ustaz.
Ah,
Sio mjomba wa huyo mwanamke uliokuwa unataka kumpotezea nani?
sasa
Ndio mjomba.
Malengo yake.
wewe, sisi tunataka tukomeshe tabia kwa jamii yote husika.
Lakini mimi nimefuata taratibu za dini.
Tulia.
Kama umefuata taratibu za dini, mimi ndio mkeo. Mimi hapa ndio mkeo.
Huyu ndio mkweo huyu. Mama yake na huyo uliokuwa unataka kumpotezea malengo yake, huyu mkweo.
Hii ni fundisho kwa vijana wengine wote ambao wanafanya upotevu, kuwapotezea maisha mazuri wa wanafunzi.
Sawa, mtoto mdogo tunaenda kumtolea ng'ombe 10.
Watu kama hawa bila kupelekwa sehemu za sheria.
Naam.
Apelekwe sehemu za sheria,
Moyo unakwenda mbio.
Naam.
kukomesha hii tabia. Ndoa za utotoni.
Wakina baba niwaulizeni. Sheria za kuoa na kuolewa mnazijua?
Ndio.
Ndio tunazijua sana.
Huyu ndo mshenga huyu. Huyu dini msiipeleke peleke tu kama mnavyotaka nyie. Eti kwa sababu hii ni dini ya Kiislamu, mtu ana haki ya kuoa au kuolewa, basi mkaipeleka peleka tu kama mnavyotaka nyie. Hata kama ingekuwa labda ni ya Kikristo. Ndoa ni jambo kubwa sana. Ndoa ndio imebeba maisha ya mwanadamu. Yaani leo mnajichukulia chukulia tu. Eh? Kwa nini usisubiria akamaliza kusoma, akafika katika malengo yake aliyokusudia?
Marufuku kuja kumchukua mtoto wa shule, mwanafunzi anayesoma vibaya.
Nataka huyu tumfikishe katika vyombo vya sheria huyu. Nimesoma dini mimi.
Tusamee jamani.
Pelekeni.
Ainuke.
Tumpeleka huko. Tusamee jamani.
Akamkia jela huko huko.